Na mtazamaji, Rais William Ruto amemtuza mwadhama mwanamfalme Rahim Aga Khan wa tano tuzo ya hadhi ya juu zaidi ya kiraia maarufu CGH kufuatia huduma zake kwa Wakenya na hata binadamu ulimwenguni. Taadhima hiyo inatambua uongozi wake kupitia shirika la ustawishaji la Aga Khan Development Network katika sekta za afya, elimu, mazingira na hata ukuzaji wa uchumi. Hafla hiyo ilifanyika Ikulu ya Nairobi na iliafikia mikataba miwili kati ya Kenya na Ismaili Imamat. Mwanahabari wetu Laban Shaban na mengi.
Lilikuwa tukio la kihistoria katika ikulu ya Nairobi. Mwadhama mwanamfalme Rahim Al-Hussaini Aga Khan wa tano aliyetua nchini kwa ziara rasmi baada ya kutawazwa imamu wa 50 wa Shia Ismaili alipopokezwa tuzo ya hadhi kubwa kwa raia, the Chief of the Order of the Golden Heart.
This recognition carries added significance for me because my late father was also named a Chief of the Order of the Golden Heart by President Kibaki during his Golden Jubilee. I therefore accept this great honor with deep humility and gratitude.
Rais Ruto amesema ni tuzo ya kutambua miongo ya huduma kwa Wakenya kupitia shirika la mtandao wa maendeleo ya Aga Khan ambao unapiga jeki takriban shule 1000, kuhudumia takriban wagonjwa milioni 1 na kuwezesha upanzi wa miti angalau milioni 1.5 nchini Kenya kufikia sasa.
Your Highness, the people of Kenya hold you and the Imamat in the highest esteem. Today, we honor you not only as a leader, but also as a partner and a friend.
Hafla ya Ikulu pia ilijumuisha kusainiwa kwa mikataba miwili, mmoja wa kupisha utambuzi wa kisheria wa Ismaili Imamat. Makubaliano mengine yamefungua mianya ya ushirikiano kukusanya mabadiliko ya tabia nchi, ustawishaji wa miji na turathi, yakiwemo uboreshaji wa hali ya mto Nairobi na bustani ya City.
We welcome your partnership in affordable housing, a flagship initiative that will deliver safe and dignified shelter to millions.
Our approach will be to ensure that our programs are meaningfully aligned with Kenya's national priorities and the bottom-up economic transformation agenda. As in the past, we will continue to mobilize not only our own institutional capacity and resources, but also those of our international partners and investors for Kenya's benefit.
Mwanamfalme Rahim Aga Khan wa tano yuko Kenya kwa ziara ya siku 3, ziara ya kwanza tangu amrithi hayati baba yake mwanamfalme Al-Hussein Aga Khan wa nne aliyefariki Februari mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 88. Laban Shaban, NTV.
Asante sana Laban Shaban. Siku zote tunasema chanda chema huvikwa pete.